Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu wapenzi Waislamu na wasiokuwa Waislamu au wananchi wote, siku ya leo mtaniruhusu tuweze kushauriana ama niweze kuzungumzia haya mambo mawili. Usikae mbali wala yasikupite wala usipite ukapata hii video ukakosa kuisikiliza kwa sababu ukaona kuwa ya kwamba haikuhusu. Lazima haya mawaidha yatakuhusu, kwa maana ninayazungumza kwa sababu yanatuhusu sisi wote kama wananchi. Kwa hakika kuna jambo ambalo nahitaji siku ya leo niweze kukufahamisha, ambalo linatuhangaisha na kuhangaisha na kugandamiza nafsi zetu kwa sababu ya sisi wenyewe, kwa mapenzi yetu sisi wenyewe. Kwa hakika siku ya leo ni kwa nini tunaangamia, ni kwa nini tunaumia zaidi, na ni kwa nini uchumi iko juu sana. Na kwa hakika haya yote ni yale tuliyoweza kuitekeleza na mikono zetu. Hakuna jambo lolote ambalo litaweza kukugandamiza kama wewe mwananchi kwa sababu ya mapenzi ya mwingine. Mbali haya yote tunayoyapitia yanayotugandamiza ni kwa mapenzi yetu sisi wenyewe. Kwa hakika sisi kama sisi wananchi wa sasa hivi tumekuwa ni watu ambao tunapojiingiza katika siasa ama tunapofanya siasa ama tunaposikiliza wafanyi siasa ama tunapochagua wafanyi siasa, hatuchagui mfanyi siasa kwa sababu ya utu alionayo ndani ya moyo wake au ndani ya muonekano wake au ndani ya nafsi yake, bali tunachagua mtu kwa sababu ya mfuko wake ama kwa sababu ya utoaji wake. Lakini ndugu mpenzi, kwa hakika utakuta tunapochagua mtu kwa sababu ya utoaji wake, kwa hakika mwishowe ndio naona haya yote yanatufanya kuwa kama yatima ama yanakufanya kuwa kama wajane ama yanakufanya kuwa nchi yetu kuwa na ujane na uyatima aina huu sasa ulioko sasa unaotugandamiza sisi nafsi zetu. Lakini utakuta haya yote tunayapitia kwa hakika tuliweza kuitekeleza na mikono yetu sisi wenyewe na nafsi zetu sisi wenyewe kwa mapendeleo, tukijua kuwa ya kwamba yatatusaidia na tutafanikiwa katika maisha ya mbele. Kumbe yalikuwa mwishowe tutamalizia kama yametugandamiza. Na kwa hakika masilahi haya ama matatizo haya tunayoyapitia, kwa hakika ni vyema kama sisi wapigaji kura, kama sisi wachaguzi, siku ingine nikidhani uchaguzi unaokuja ni vyema mnapopiga kura ama mnapochagua mwanasiasa ama mnaposimamisha kiongozi, ni vyema mkaangalie huyu kiongozi katika utu alio nao. Lakini mkiendelea kuangalia viongozi kwa ajili ya mifuko yao, kwa sababu hiyo ndiyo inaendelea kutugandamiza kama sisi wananchi ama kama sisi binadamu, ama ndio wanaendelea kugandamiza nchi yetu kwa sababu waliweza kuchaguliwa kupitia mifukoni mwao. Na saizi ukipata mwanasiasa yoyote aliyesimama atakueleza kuwa ya kwamba Uongozi huu niliweza kuupata kupitia mfukoni mwangu, sikuweza kuupata kwa ajili ya utu wa wale walioweza kunichagua. Mbali ndipo unaona pia mtu anapochaguliwa kupitia mfukoni mwake, anapokuwa mtoaji kwake, anakuwa mtoaji wakati wa siasa, lakini mnapomaliza siasa hivi, kwa hakika anajitahidi zile pesa ambazo mngeweza kuhudumiwa, mngeweza kusaidiwa vitu ziweze kushuka bei, hizo pesa lazima awagandamize ziweze kurudi mfukoni mwake, ili aweze kuweka akiba, akiweka mshahara wake, akiweka zile pesa zenu zikose kufika mifukoni mwenu, zikose kufika katika uchumi wenu, kwa sababu anajua kuwa ya kwamba mwaka ujao ama baada ya muda wa miaka 5 pesa hizi tena bado nitazitoa kwa ajili ya usimamizi wangu ama kwa ajili ya matamanio ya watu ili waweze kunichagua. Ndugu mpenzi unayenisikiza, utakuta katika siasa kuna mtu atatokelezea ama mimi nikajitokelezea kama mwanasiasa, nikaanza upinzani, nikaanza kutafuta kura kwa wananchi kama sina chochote. Kwa hakika hamutanichagua kwa sababu sina chochote. Lakini yule ambaye atakuja na akawasimamisha laini na akawagawia pesa, kwa hakika hizo pesa, na ni pesa ni sheitani, pesa hizo huwa zinawafunika ama zinafunika ubaya wake. Na kawaida mtu muovu huwa anatumia kiovu kumfunika ama kufunika uovu wake, ili nyinyi mnaomtazama ama ili nyinyi wadhaifu wa akili muweze kumtazama kuwa ya kwamba ni mwema kwenu, lakini baada ya kuwafunika, kwa hakika sheitani anapomaliza kumfunika, mwisho kuwafunika nyinyi, mwishowe sheitani ataondoka katika macho yenu, na wakati ataondoka ndipo mtaanza kuona ubaya wake, lakini hamuna neno ama hamuna cha kusema. Kwa mfano saa hizi jinsi ambavyo tunapitia haya yote tunayopitia, kwa hakika ukitazama katika siasa zilizopita, waliokuwa wakifanya siasa walikuwa wakifanya siasa, tukawamo na miongoni wale walikuwa wanatumia pesa zao kugawia watu, ndipo hapo wanapata nafasi pia ya kutoa misaada. Kwa hakika kila mmoja aliweza kusimama laini na akisema huyu ametosha, huyu anatosha, huyu anatosha, kwa sababu ameyungwa na kitu kidogo. Lakini utakuta kitu kidogo ambacho umepewa, kwa hakika utakikula kwa muda kidogo, na kinapoisha, kwa hakika ndiyo utahangaika zaidi, kwa maana haukutarajia kuwa ya kwamba hayo ndiyo yatakuwa ndiyo matunda ambayo utayavuna mbeleni. Na ya pili, ulikaa ukaona yule mtu ako na mwelekeo wa future ya maisha yako. Lakini utakuta yule mtu ambaye amekuja na mwelekeo na future ya maisha yako, yule mtu anapokuja akitumia uwezo wa kuweza wewe uweze kumchagua mweke pale, huyu mtu ako na utu wa kuweza kuchunga mali yako katika serikali, kuweza kuchunga maslahi yako. Kwa hakika akija bure, huyu mtu hawezi kuchaguliwa. Na unaambiwa kuwa ya kwamba when deal is good, things two eyes. Deal ikiwa mzuri lazima ufanye nini? Uweze kujiangalia ama uweze kuona na macho mawili. Kwa hakika haya yote tunaweza tunajigandamiza kama sisi wenyewe. Na jambo lingine, ndugu mpenzi unayenisikiza, kwa hakika nafsi zetu zinaangamia na nafsi zetu zinaungua.
Kwa hakika nafsi zetu kuweza kuungua, zinaungua kwa sababu ya mapenzi yetu. Na kwa hakika jambo hili ukiona limekuwa ngumu hivi, litakuwa ngumu hivi baada ya muda wa miaka 5. Na kwa hakika yule anayewaongoza anajua kuwa ya kwamba ni pesa zilizomchagua, sio nyinyi wanasiasa kuweza kumchagua kwa sababu ya utu aliyokuwa nao, mbali alitumia pesa zake kumfunika uovu wake, akaonekana kuwa ni bora kuliko wengine. Ukitazama saa hizi, ndugu mpenzi, wanasiasa wengi washagundua kuwa ya kwamba uongozi ni kutumia pesa na uongozi ni kutumia mfalme, na pesa ndiyo imekuwa kama mfalme wa kupea watu uongozi. Utakuta mimi kama mimi nikiwa na mali yangu kiasi ama niwe na nusu ya mali ya Kenya mzima, niko na uwezo wa kukuja hapa na kusimama na kununua uongozi wangu, hata kama sina elimu, hata kama sina utu. Kwa hakika ninapotumia pesa kununua uongozi huu, mtaniona kuwa ya kwamba mimi ni kiongozi bora. Lakini nyinyi pia wachaguzi mnaochagua, ni vyema mkafunguke macho sasa hivi. Mumejionea mengi, mnaandamana kwa sababu ya matamanio ya nafsi, kwa sababu yale mnayoandamania nyinyi wenyewe ndio muliweza kutekeleza haya yote yanayowaumiza sasa hivi. Na ni vyema siku ijayo ama katika muda ujayo, kwa sababu saa hizi hata kama bado mtaangamia, hata kama bado mnaumia, hakuna chochote kinaweza badilishwa hapo katikati, kwa maana ni nyinyi wenyewe mshatekeleza na mikono zenu miwili, na nafsi zenu ndiyo zinafanya nini? Kila mtu aweze kuilaumu nafsi yake, kwa sababu hayo yote aliweza kuyatenda kupitia katika matamanio yake. Na kwa hakika hata saizi mnapoandamana, hakuna mabadiliko yoyote mtaweza kubadilisha, kwa sababu hayo yote mliweza kuyatekeleza kwa mapenzi yenu. Na kwa hakika mkihitaji mfumo tena mpya ama mabadilisho kuweza kubadilisha upya, ni lazima kama nyinyi mnaonisikiza muweze kuvumilia, kwa maana tayari mshatekeleza. Muweze kuvumilia kwa muda wa miaka 5 ili muweze kutumia akili zenu tena, kwa maana lugha itakuwa ni ile ile ya wanasiasa. Watakuja na bado watawatumikia na watatumia pesa zao ili muweze kuwachagua. Lakini wewe ambaye saizi umeona haya yote unayoyapitia kupitia kugandamizwa ama kupitia katika nafsi yako uliyoyatekeleza, ni vyema tena uwe na mfumo mpya katika ama baada ya muda wa miaka 5. Nikidhani tumebakia na miaka kama 3, mtavumilia na hivyo ndio mtaangamia na uchumi. Kwa maana hata ukitazama saa hizi uchumi huu unaoumiza watu,